Haraka sana, kwa sababu hamtaweza tena. Ameshafika hapa, hamtamchukua. Nasema hamtambeba, hamtakula nyama yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyie kaeni mtulie huko, kwa jina la Yesu. Hamli nyama yake, hamli nyama yake. Nasema hamli nyama yake, hamli nyama yake huyu. Narudia tena, hamli nyama yake. Kupitia ugonjwa mlioutengeneza ili aonekane mgonjwa, hamli nyama yake, hamli, hambebi chochote. Natangaza mchana, hakuna mtu wa kubebwa anayekanyaga hapa. Nyama mlizomlisha ili kumwandaa, kwa jina la Bwana Yesu hazifanyi kazi tena ndani yake. Haya, roho ya mauti kwa heri. Hamna kabisa, mnashindana na mimi, mnasema hamna. Mmetumwa kutoka huko, mmetumwa kuja kufanya nini? Muue kabisa, amefika hapa. Hamjui kwamba mtu akiwa hapa haiwezekani kufa? Mlikuwa mnataka kumuua lini? Lakini mnataka afe. Sasa mimi sipendagi sana watu kufa bila sababu. Sababu gani muue? Sababu gani ya kumuua? Kwa mnatumwa kuja kuua kwa sababu gani? Ndio mmemwekea na ndugu yenu hivi. Mmetumwa kabisa kuja kumuua. Sasa amekimbilia hapa. Nairudisha hiyo mishale huko. Kwa jina la Bwana Yesu. Niseme tu kwa ufupi, we mwanamke haufi kwa uchawi, kwa mauti. Rudini mlikotoka. Mauti kwa heri. Huyu sio wa kufa tena. Toka mauti, toka kifo, na huo ugonjwa hautakuua. Toa uchawi tumboni. Piga magoti hapo. Haya, toa kila kitu mahali. Toa sumu zao zote, nyama zote kwenye kifua ziondoke. Haya, vitu vyote vya uchawi toka ndani ya huyu mwanamke. Toa kila kitu, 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 toa kila kitu. Wewe nimesema usimame, hapana, kuzungushia maji ya Bwana Yesu.
Wanaokutafuta wasikupate, mitego yao ivunjike na wewe uokoke. Nafsi yako wasiipate,